Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alijeruhiwa kidogo mguuni wakati wa shambulizi la makombora lililofanywa na Israel dhidi ya eneo la mkutano wa Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa uliofanyika Tehran mwezi Juni. Taarifa hizo zimeibuka baada ya uchunguzi wa ndani wa usalama wa taifa hilo na kuthibitishwa na vyombo vya habari vya serikali vikiwemo vyanzo vya shirika la habari la Fars. Shambulizi hilo lilitokea mnamo tarehe 17 Juni wakati viongozi wakuu wa Iran wakiwa maafisa kutoka mihimili mitatu ya serikali walipokuwa katika kikao maalum kilichofanyika katika sehemu ya chini ya jengo la usalama lililoko magharibi mwa mji mkuu Tehran. Ripoti zinaeleza kuwa makombora 6 yalifyatuliwa huku mawili kati ya hayo yakielekezwa moja kwa moja kwenye lango kuu la kuingilia yakilengwa kuharibu njia ya kutokea ya viongozi waliokuwemo ndani. Mamlaka za Iran zinasema shambulio hilo lilitumia mbinu za hali ya juu za kijasusi na zinalinganisha operesheni hiyo na ile iliyosababisha mauaji ya aliyekuwa kiongozi wa kijeshi wa Hezbollah Hassan Nasrallah kwa kutumia teknolojia ya usambazaji wa taarifa na ufuatiliaji wa ndani ya jengo. Inadaiwa kuwa tukio hilo lilitekelezwa kwa usaidizi wa vibaraka wa ndani waliohusika kutoa taarifa nyeti za mamlaka walipokuwepo viongozi wa Iran. Rais Pezeshkian ambaye amekuwa madarakani kwa muda mfupi baada ya uchaguzi uliofanyika kufuatia kifo cha Rais Ebrahim Raisi alinusurika katika shambulio hilo huku akipata majeraha madogo tu kwenye mguu wake wa kushoto. Hali yake inaendelea vizuri na amesharudi katika majukumu yake ya kawaida, ingawa usalama wake umeimarishwa zaidi kwa sasa. Wataalamu wa masuala ya usalama wanasema tukio hili linaonyesha kuwa Israel imeongeza kiwango cha mashambulizi yake ya moja kwa moja ndani ya Iran, ikiwa ni sehemu ya mkakati wake wa kuzuia ushawishi wa Iran katika eneo la Mashariki ya Kati, hususan katika maeneo yanayohusiana na shughuli za nyuklia na msaada wa kijeshi kwa makundi kama Hamas na Hezbollah. Hali bado ni ya tahadhari nchini Iran, huku wananchi na vyombo vya habari vikitaka hatua kali dhidi ya waliohusika na tukio hilo. Serikali ya Iran imesema itaendelea na uchunguzi wa kina na haitasita kuchukua hatua kali za kulinda mamlaka za usalama wa taifa lake endapo vitisho vyovyote vitaweza kutokea. Mtazamaji wa Zone Media, hii ni taarifa kubwa sana ambayo imeweza kutokea tangu hapo mchana wa leo, ambapo taarifa hizi zimeweza kushtua kidogo wananchi wa Iran, lakini vile vile watu kwa ulimwengu mzima kuhusiana na taarifa hizi ambazo Rais Masoud Pezeshkian alinusurika kifo kufuatia mashambulizi ya Israel katika vita vya siku 12. Jina langu naitwa Victor Moshi, tufuatilie hapa hapa ndani ya Zone Media.